Yes. Kwa hiyo nyumbani kuna tatizo gani? Kuko sawa?
Wote wazima. Ila kikubwa kilichonileta hapa baba, nilikuwa nataka kufanya kazi.
Hilo ni wazo zuri.
Ila nilikuwa nahitaji msaada wako.
Karibu.
Nilikuwa nataka nipate kazi nzuri, walau nilipwe milioni 2, milioni 5 ili iweze kunisaidia kwa mwezi.
We milioni 2.5 nani anakulipa? Una vyeti gani wewe vya kulipwa milioni 2.5? Hiyo ni wale ma expert makonkodi wale wenye masters zao ndio wanakula tano sijui ngapi huko. Wewe ngumbaru rafiki yangu, vyeti vyako vile, subutu. Wewe ikija 250,000 300,000 kimbilia. Nakwambia ni si ndo baba yako nakueleza sasa. Utapata wapi hizo hela zote hizo? Hizo usome. Wewe ukipata hata 3, 4 pokea kwa kuanzia. Baadaye unapata experience, wanakupeleka huko kwenye mavyuo mengine huko, unakomaa huko, utafika polepole. Lakini
Baba, mimi nilikuwa nayajua hayo yote.
asubutu.
Na ndio maana nikakufuata wewe kama babangu kwa sababu najua unaweza kunisaidia. Kwa sababu unafahamiana na watu wanafanya biashara wengine.
Sawa, lakini hiyo biashara ya mamilioni mengi hayo futa kwenye akili yako. Hakuna mtu atasubutu kukupa. Wewe huna vyeti. Unafikiri unapeleka vyeti alafu unasema mimi ni mtoto wa Wakunze, unaambatanisha hivi. Wao wanataka vyeti vimesimama namna hii. Ndio mtu anakupa hela.
Kama ni hivyo bora tu nijipange baba, nifanye biashara yangu.
Haya, kila laheri. Sasa hapo ulifuata nini? Kama unajua una biashara zako hizo, una njugu sijui uko Mkongoro utakwenda kuuza, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Bogus. Mimi sitaki watu wajinga bwana. Umekuja una wazo sawa sawa, mtu analipokea, unaambiwa ukweli. Sasa unataka nikudanganye utapata mamilioni wakati upate? Bwege kweli rafiki yangu. Kwa hiyo umepiga hesabu miezi mitatu una milioni 15. Awe gugu kweli. Oh.